Watu wengi wanapata changamoto ya kutokuwa na ubora katika tendo la ndoa, lakini huwa hawajui kwamba sio kila jambo ama changamoto inahitaji utumie tiba ndipo uweze kupona. Leo nitakupatia tu vitu kadhaa uzingatie ili kuboresha tendo la ndoa. Kitu cha kwanza ni mawasiliano ya wazi. Maana yangu ni kwamba usiwe msiri kwa mwenza wako, kwa sababu endapo atagundua kwamba kuna kitu unamficha, italeta migogoro na kupelekea uaffect saikolojia yako, hautakuwa mzuri kwenye tendo la ndoa. Kitu cha pili, zingatia lishe sahihi. Ukizingatia lishe sahihi wewe pamoja na mwenza wako, basi mtakuwa sawa. Lakini kitu cha tatu, subiri kidogo hapo. Ya. Kitu cha tatu ni kuheshimu ama kuthamini hisia zake. Kila mtu aheshimu hisia za mwenza wake. Kwa kufanya hivyo, mtaweza kuboresha tendo la ndoa na mtakuwa sawa kabisa. Ijali afya yako, kwa sababu afya yako ni jukumu lako.